يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Baada ya kumhimidi Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa leo tumejumuika hapa kwa sababu ya kutekeleza moja kati ya mafundisho tuliyofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nayo ni swala ya Ijumaa. Na jambo hili ni katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha Mtume atufundishe kwamba tuyatekeleze katika kila wiki mara moja, iwe tukutana na kuelekezana katika mambo yetu ya dini. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa hikma zake na miongoni mwa utendakazi wake ni kwamba humjaalia mwanadamu akapitia katika hali ya matatizo, matatizo ambayo humfanya mwanadamu yule akadhania kwamba hayawezi kutatuka na hakuwezi kutokea jambo ambalo litamfanya yeye ayasahau yale matatizo. Wewe angalia katika misiba utayaona haya tunayoyazungumza. Angalia ule wakati unapopata habari tena ya ghafla ya kuondokewa na mtu wako, namna moyo wako utakavyokuwa na namna utakavyoumia. Waweza ukawa wadhania wewe kwamba hautoweza kusahau msiba ule, wala hautoweza kupata jambo zuri litakaokusahauzisha ule msiba au kupunguza yale makali ya uchungu wake. Lakini ukitahamaki kadri siku zinavyosonga na ule msiba, hata kama hauusahau, lakini na yale makali ya uchungu wake hayako kama yalivyokuwa mwanzo ule msiba ulivyokupata. Sasa hii ni miongoni mwa sunna za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa Ndipo pale ambapo twatengeneza maneno mawili ambayo maneno mawili hayo yanaelezea haya tuliyoyatanguliza. Maneno mawili yenyewe tunayoyatengeneza, la kwanza tutalipa jina, tutaliita mararatul kasri, na la pili tutalipa jina, tutaliita halawatul jabr. Mararatul kasri twakusudia ule wakati ambao Mwenyezi Mungu huwa amekuletea yale matatizo, ukahisi kwamba wewe umevunjika, ukahisi kwamba wewe umemalizika, ukawa waupitia ule uchungu wa mtu anaoupitia, uchungu wa kuvunjika, uchungu wa kumkosa mtu, uchungu wa kukosa jambo, uchungu wa matatizo. Haya yote twayakusanya katika neno la mararatul kasr. Kisha twatengeneza na neno lingine twaliita halawatul jabr. Halawatul jabri twakusudia yale mazuri yote yatakayokujilia wewe, ambayo mazuri hayo yatakufanya usahau, yatakufanya moyo wako upoe, uwe hauumii tena kwa ile mararatul kasri ambayo ilikuwa imekupata pale awali. Hauumii tena kwa ile mitihani mizito iliyokuwa imekupata pale awali. Kwa hiyo tunataka tutembee katika haya maneno mawili, tuwe tukitizama kwamba ni kweli mararatul kasri inapokutokea, unapopatwa na mambo magumu, mambo yaliyokuvunja, basi tarajia, kutarajia kwa nguvu kwamba insha Allahu baada yake itakuja halawatul jabri, yatakuja mazuri yatakayokusahauzisha ile mararatul kasri iliyokuwa imekupata. Na katika haya tunataka tuanze na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mmoja katika mitumi zake ambaye ni Nabii Allah Musa alayhi salam. Katika Suratul Qasas, mwanzo mwanzo aya tunafikiri aya ya 6 ama ya 7, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea Nabii Allah Musa alipozaliwa, ile mitihani ambayo mamake aliipitia. Nabii Musa sote twajua alizaliwa wakati ambao mtoto wa kiume kuzaliwa ni hatia. Utazaa vipi mtoto wa kiume we? Kwa hiyo mtoto yule humalizwa na Firaun. Nabii Musa ikawa kuwepo kwake duniani ni hatia, ni mtoto wa kiume huyu lazima amalizwe. Mamake ikawa moyo sasa hajui afanye nini. Qur'ani atuambia, wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'ihi, tulimpelekea wahi mamake Musa alayhi salam ya kwamba mnyonyeshe huyo mtoto wako. Fa idha khifti alayhi, ukimwogopea ukaona kwamba utashikwa, utapatikana una mtoto wa kiume, ukimwogopea, fa alqihi fil yammi, nenda ukamtupe baharini. Mwenyezi Mungu asema wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wajailuhu minal mursalin. Mamake Musa katika hii aya tuliyotanguliza kuisoma, mahali ambapo tutaka tupangalie ni mahali padogo, mahali Mwenyezi Mungu alipokuwa amempa ilham mamake Musa, faalqihi fil yammi, mtupe mtoto wako baharini. Lichukue hili jambo wewe uwe walipima kwamba ni wewe umeamrishwa umchukue mtoto wako mwenyewe wa kumzaa uende ukamtupe baharini, si ukamtupe kutoka juu ya dari gorofani, labda aweza mtu akatokea, kwaweza tokea miujiza Mungu, aweza akavunjika tu mkono.
Ni kumtupa baharini mtoto mchanga. Ni kitu gani ambacho chatarajiwa hapo? Bila shaka ni kwamba ende akafe. Ule moyo wa mwanadamu ambaye yuapatiwa ilham hii ya kumchukua mtoto wake akamtupe baharini, moyo ule kwa wakati ule huwa ni moyo uliovunjika, ni moyo ambao wapitia ule yale maneno yetu ya kwanza, moyo ambao wapitia mararatul kasr, wapitia uchungu wa kuvunjwa. Yani mimi namchukua mtoto wangu mwenyewe naenda kumtupa baharini. Lakini mamake Musa alayhi salam alifanya, alimtupa Nabii Allah Musa baharini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya haya yote, na Musa akatupwa na akaokotwa na yakawa yaliyokuwa, Mwenyezi Mungu mbele ya hapo aielezea ile halawatul jabr, kwamba unapopatwa na hayo, umemtupa mtoto wako kwenye bahari na wewe moyo wako wakati ule ulikuwa umevunjika, lakini sasa twakuonyesha raha ya wewe kuungwa katika yale ambayo yalikuwa yamekufikia ya pale nyuma, na utakayoyapata sasa yatakusahauzisha yale yaliyokutokea pale nyuma. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu yatuambia faradadnahu ila ummih kay taqarra aynuha wala tahzan walita'lama anna wa'da Allahi haqqun walakinna aktharahum la ya'lamun. Mwenyezi Mungu asema tulimregesha Musa kwa mamake, faradadnahu ila ummihi. Hii ndio ile halawatul jabri inapokuja, waona ile raha. Mimi nilimtupa mtoto wangu baharini nikidhania ndiyo mimi na yeye kwisha. Angalia leo amerudi, nitamnyonyesha kwa uhuru, nitamnyonyesha nikiwa na raha, sina hofu ya kushikwa, sina wasiwasi kama mtoto wangu atauliwa. Kwa hiyo mimi sasa niko katika hali ya furaha, furaha ambayo yasahauzisha ile hofu aliyokuwa nayo pale nyuma. Mamake Nabii Musa, hata kama angelibakiana Nabii Musa amnyonyeshe, kama Qur'ani ilivyomwambia wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'ih, lau kama angelibakia naye kumnyonyesha, angelimnyonyesha lakini raha hana. Angelimnyonyesha lakini kila wakati kukitokea sauti nje waona kama ni waja kufuata wewe mtoto wako akauliwe. Lakini Mwenyezi Mungu amemregeshea mtoto wake. Sasa yuamnyonyesha yeye na ile raha imemjaa moyoni, huru bila tatizo lolote, kwa sababu inapokupata mararatul jabr, mararatul kasr, basi tarajia kwamba kitakachofuatia ni halawatul jabr. Tarajia kwamba yanapokutokea matatizo yatakayofuatia, yatakayokuja mbele yatakuwa ni mazuri, yatakayokusahauzisha yale matatizo. Lakini muache Nabii Allah Musa alayhi salam kumzungumzia mamake, muangalie Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam. Nabii Yusuf kama kuna mararatul kasri alizozipitia, basi zake zilikuwa ni nyingi ukilinganisha na Nabii Musa. Nabii Allah Yusuf ndugu zake wameketi kama ilivyo katika suratu Yusuf, wakawa wazungumza ndugu zake tu, waambiana uktulu Yusuf, tumueni. Angalia ule uchungu unaoupata wakati huo, namna unavyojihisi kuvunjika, ndugu zako wakupangia kukuua, wakabadilisha wazo, wakasema awitrahuhu ardha, mchukueni mumtupe mbali huko asipatikane tena na babake. Mmoja katika wao akawaambia wenzake, la taktulu Yusuf, msimuue, wa alquhu fi ghayabati aljub, la kufanya mtupeni kisimani. Yani hilo ndo limeonekana lina usahali, atupe wapi? Kisimani. Na naam, wakamchukua ndugu yao wakamtupa kisimani. Lakini isitoshe, Nabii Yusuf apitia uchungu wa kufanyiwa hayo na ndugu zake, apitia hali ya kuvunjika. Wao kumbe bado hawajamaliza, walikuwa wamemtupa pale ndani na lengo lao ni afe.
Ilipokuwa kumetokea msafara ambao umemuokoa Nabii Yusuf, ikawa sasa ni kugeuka wamuuze. Washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda wakanu fihi min azahidin, wakamuuza ndugu yao kabisa. Lakini usitoshe uchungu wote wa kuona ndugu zako wamekupangia kukuua na wakakutupa kisimani na wamekuuza, basi ngaa kule ulikokwenda uyapate mazuri. Na huko alikokwenda ametupwa jela kwa miaka. Qur'ani kama inavyozungumza, falabitha fi sijni bid'a sinin, aliketi miaka Nabii Yusuf ndani ya jela. Haya yote yuwayapitia na ndani ya moyo wake yuwahisi kuvunjika na kumalizika kabisa. Lakini kumbe baada ya yote Mwenyezi Mungu atamletea halawatul jabri, amuunge kwa namna ambayo Nabii Yusuf atayasahau yale yaliyompitia nyuma ya kuvunjika. Yeye mwenyewe yote yaliyomtokea mpaka akawa ni miongoni mwa viongozi wakubwa katika Misri. Yeye mwenyewe akawa aregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu, ameyasahau yote yaliyotokea, akawa amwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi qad ataitani min almulk wa 'allamtani min ta'wil alahadith fatira as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani muslima wa alhiqni bis-salihin. Yote yale yaliyomtokea mbele ya haya aliyoyapata sasa, Yusuf aona yale si kitu. Amwambia Mwenyezi Mungu, e Mola wangu, umenipa uongozi, umenipa ufalme na umenifundisha ilmu ya kutafsiri ndoto. Basi ya Rabbi, nakuomba unifishe mimi hapa duniani nikiwa ni Muislamu, na uende ukanikutanishe kesho na waja wema wote uliowachagua. Nabii Allah Yusuf afurahia neema na matunda aliyoyapata baadaye, amesahau ile mararatul kasri iliyomtokea nyuma kwa sababu ya utamu wa ile halawatul jabri iliyomjilia baadaye. Hii ndio kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayotokea kwa baadhi ya waja wake. Lakini kama kuna mtu mzuri wa kumpigia mfano basi ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Piga mifano, lakini ni bwana mtume. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nenda ukasome katika sira uone mararatul kasri alizozipitia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna mtume aliyepitia uchungu wa kuvunjika kama alivyopitia mtume wetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna mtume yote aliyomtokea, kuitwa mchawi, kuitwa mrongo, kuitwa mwendawazimu, kufukuzwa mjini, mpaka akaenda Taif akapigwa na mawe, mawe ambayo si ilikuwa vijiwe tu kwamba ni vijiwe viwili vitatu kwa kumfukuza, mawe kama yale ambayo hupigwa nayo mwizi aliyechukua haki ya mtu, mawe aliyopigwa mpaka damu za mtiririka visiginoni. Amepigwa mawe namna gani? Damu yatiririka, sio yatona, damu ya mtume yatiririka kwenye visigino. Lakini yote aliyoyapitia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe yachanganye kisha uyalinganishe na ule utamu aliyoupata wa kuungwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipopelekwa katika safari ya Al-Isra wal Mi'raj. Yalinganishe na utamu huo, utaona kwamba ile mararatul kasri si lolote mbele ya yale ambayo mtume aliyapata mbele ya halawatul jabr. Mtume amepelekwa kupumbazwa moyo wake mpaka akakutana na Mola wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasujudu. Mtume aliponadiwa kwamba ainuke, Mwenyezi Mungu alimwambia mtume, omba utakacho. Wataka nini? Sema wewe kile ambacho wataka, Sisi tutakufanyia. Wewe uko katika makamu ya kuridhishwa lolote utakalolisema. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa na la kusema mbele ya Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akawa yamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wewe umemfanya Ibrahim ni khalil wako, umemfanya Nabii Musa ni kalimu wako, umempatia Nabii Allah Zakaria hivi, Nabii Allah Daud umempa hivi, umempa Suleiman ufalme huu, akikusudia kwamba mimi niseme nini ya Allah. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume neno ambalo laondosha, la sahauzisha uchungu wote mtu anapoitwa neno hilo na yoyote, licha kwamba Mtume ameitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, faqad ittakhadhtuka habiba, faqad ittakhadhtuka habiba, wewe ni kipenzi changu, wewe Muhammad, wewe ni kipenzi changu mimi, na haitowezekana kuanzia sasa nitajwe mimi bila kutajwa wewe, na haitowezekana kuanzia sasa kutolewe khutba bila ya kutajwa wewe, na haitowezekana watu waswali bila kuswaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakutotendeka jambo lolote bila kuwekwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale mbele. Angalia ile halawatul jabr aliyoipata Bwana Mtume. Baada ya hapo, wewe utakumbuka wapi kwamba ulifukuzwa? Utakumbuka wapi kwamba wewe ulipigwa mawe kwa yale mazuri uliyoyapata baada ya pale? Hauwezi kukumbuka jambo. Na hii ndiyo inayotokea kwa baadhi ya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na imani, ukiwa na fali njema, basi lolote baya linalokutokea utajiambia baada ya hili mimi nitapata halawatul jabr, nitapata mazuri yatakayoniunga, yani sahauzishe haya mabaya yanayonitokea hivi sasa. Anaelezea Sayyidatuna Ummu Salama, anasema, ambaye Ummu Salama ni katika jumla za wake wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kabla hajakuwa mkewe. Asema Mtume siku moja alifundisha, kuwafundisha masahaba, akawaambia ma min muslimin tusibuhu musiba, hakuna muislamu yoyote anayepatwa na msiba, fayaqulu ma amarahu Allah, awe atasema yale maneno aliyoamrishwa na Mungu katika msiba ule, ambao ni maneno gani? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kisha baada ya hapo aseme Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha, e Mola, nilipe katika huu msiba, nilipe mema na uniekee badali njema. Yani baada ya huu msiba unaoniumiza mimi nimevunjika, na kuomba baadaye uniunge, kuniunga kwa wema ambako mimi nitasahau kwamba nilipatwa na msiba. Mtume amefundisha haya. Sayyidatuna Ummu Salama asema, alipokufa mume wangu Abu Salama, mimi nikakumbuka haya maneno, lakini kabla yaseme nikaa najiuliza, ukisema maneno haya Mwenyezi Mungu atakuletea kheri itakayokusahaulisha ule uchungu uliokupata. Lakini ayul muslimina khairun min Abi Salama, katika Waislamu nani ambaye ataweza kuikava nafasi ya mume wangu mimi Abu Salama? Sioni, akiwaangalia wale sioni atakayeweza kuibeba ile nafasi ya mume wangu. Asema lakini pamoja na yote mimi yale maneno nilisema, nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha. Asema niliyasema, sikuketi muda, nimemaliza eda. Asema naona nyumba yangu yabishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume amekuja yuanitaka mimi niwe mkewe. Asema hapo ndio nikakumbuka ni kweli, baada ya mararatul kasri utapata halawatul jabri. Uchungu ukikufika na ukiwa na iman mazuri utayapata. Yeye mwenyewe asema nikahakikisha Kwamba Mwenyezi Mungu ameniletea mume bora kumliko mume wangu ambaye ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio Sayyidina Ali ibn Abi Talib akatufundisha katika yale maneno yake, akatuambia wa kam lillahi min lutfin khafiyin yadiqqu khafahu an fahmi dhakiyi wa kam yusrin ata min ba'di usrin wa farraja kurbata alqalbi shadiyi wa kam amrin tusa'u bihi sabaha fata'tika almasarratu bil'ashiyyi idha laqat bika alahwalu yawma fathiq bilwahid alfard alaliyi wala tajza' idha ma naba khatbun fakam lillahi min lutfin khafiyyi. Sayyidina Ali atufundisha maneno haya kwamba wewe daima tarajia kwamba baada ya lile baya ambalo limekufikia likakuvunja ukawa wapitia uchungu wa kuvunjika, tarajia kwamba baadaye utakuja utamu wa kuungwa, na utamu huo wa kuungwa utakusahauzisha ule uchungu wa kuvunjika uliokupitia pale mwanzo. Katika Suratul Kahfi Mwenyezi Mungu amekisimulia kisa cha Nabii Musa pamoja na Khidri, kwamba walikutana hawa wakasuhubiana kwa muda na yakatokea maajabu njiani yaliyotokea. Mmoja ya maajabu hayo ni kwamba yule Khidri alimpata kijana akamuua. Nabii Musa hakuweza kuvumilia, akamwambia yule Khidri, akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, wewe ajiulia ulia tu, umemuua kwa kosa gani huyu mtoto? Yule ikamwambia Musa, wewe mimi nilikwambia kufuatana na mimi huwezi, nilikwambia taka subra kuandamana na mimi. Baada ya kumalizika yalotokea, sasa safari yake na Nabii Musa yavunjika, ikawa yuamueleza yale mambo yaliyotendeka, yalitendeka kwa sababu gani, na kwamba si yeye amri yake kuyafanya. Katika sababu za yule kijana kwamba yeye alimuua, alimwambia Nabii Musa maneno haya, alimwambia wa ammal ghulamu fakana abawahu mu'minain fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma. Amwambia Nabii Musa, ni kweli mimi nilipomuua ule mtoto ule kijana, hata wazazi wake waliumia, hata wazazi wake iliwagusa moyoni, walipitia kipindi cha kuvunjika, sisi mtoto wetu ameuliwa. Lakini baadaye kipi kitakachotokea? Amwambia Musa, huyu kijana lomuua wazazi wake walikuwa wampenda sana, mapenzi ambayo huyu kijana angelikuwa mkubwa angeliwatia kwenye ukafiri hawa wazazi na wangelimfuata tu kwa namna wanavyompenda. Mwenyezi Mungu kwa rehma zake mimi akanijalia nimuue yule kijana, si kwa amri yangu haya mambo, mimi nikamuua yule kijana ili asije kuwapoteza wazazi wake. Leo ameumia, mtoto ameuliwa, lakini kesho ndio wakakutana na mtoto wao peponi. Kesho wako ndani ya janna, wausahau ule uchungu wa mtoto wao kuuliwa, wawe wafurahia kwa kwamba wako na mtoto wao ndani ya janna. Ile mararatul kasri iwe hawaikumbuki tena, bali wakumbuka halawatul jabri walioipata ya kuingia na mtoto wao katika pepo. Ndugu zangu Waislamu, tumeyazungumza haya leo kwa sababu ya kukumbushana kwenye jambo moja. Sisi twapitia katika hali tofauti tofauti kila siku, na hii dunia hainyooki katika hali moja. Leo likikupata hili, kesho litakupata lile. Na yote yanayokupata au mengi katika yanayokupata ni mambo ambayo wahisi wewe ya kuvunja. Basi piga fali njema, weka matumaini mema, ujiambie kwamba insha Allah, ingawa haya ni mazito, Lakini atakaokuja baadaye yatakuwa mepesi na mazuri yatakaonisahauzisha haya mazito. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kumtembelea yule bwana mmoja mtu mzima mgonjwa yuko kitandani, Mtume akaenda kumtembelea. Mtume akamwambia, insha Allah taala Mwenyezi Mungu atakuondoshea haya maradhi, atakupoza, utarudi katika hali yako ya kawaida. Akamwambia Mtume, kupoa gani unakokuzungumzia? Maradhi mazito yamempata mtu mzima ili kusudi tu yapate kuniua mimi nife. Mtume akamwambia, basi inshallah ni hivyo hivyo. Na haikupita siku mbili tatu, mzee huyo akatangulia mbele za haki. Mtume amemueleza maneno ya kuweka fali njema kwamba inshallah utapoa. Yeye akamwonyesha Mtume kwamba hapana, fali njema bwana, mimi nitakwenda, basi litakuwa hilo hilo la kuenda. Ukiweka fali njema utapata, tafalu tanalu. Ukiweka matumaini mema Mwenyezi Mungu atakutimizia yale matumaini yako na nia yako. Lakini ukiwa wajiambia haya nipata mimi tu, hayapati mtu mwingine, mimi nishakwisha, sina tena kuokoka hivi, basi ndio itakuwa namna hiyo hiyo. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu Waislamu, mararatul kasr iko, uchungu wa kuvunjwa uko, lakini pia na halawatul jabri iko, utamu wa kuungwa pia nao uko. Basi Mwenyezi Mungu twamuomba atujalie tuipate halawatul jabri katika kila ambalo lilitokea likatuvunja, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.